VMG Africa TV.
VMGAfrica.com.
Yo Spac, mambo vipi?
Bana poa sana Azu, mambo ni aje brother?
Fresh sana, uko poa?
Bana niko mzuka bwana.
Karibu VMG Africa TV.
Bana thank you so much, I'm there.
Hebu tuzungumzie video ambayo inadondoka siku sio nyingi sana, taarifa kwamba video inatoka.
Bana video yetu ya Fekeche Fekeche au Fekeche X2 inadondoka tarehe 4 kwa mujibu wa director DX. Tarehe 4 November ya this month coming. Yes, tuko na hiyo chupa yetu Bab Life.
Then after video yenu nini ambacho kinafuata?
After video yetu kinachofuata ni launch ambayo tunatazamia kuilaunch mikoa yote Tanzania, kwenye clubs, kwenye big screens na everywhere.
Na hii inakuwaje?
Tu utaratibu mzima wa launch ya hiyo video anao books. So anajua setup nzima na mazingira ya connection zote ambazo amejiandaa kwa ajili ya kufanyia hizo Fekeche Fekeche.
Kufanya kitu kama hiki huwa kinahitajiki mtaji fulani hivi wanavyodai, right?
Yes.
Kuna watu ambao wanawezesha kwenye swala kama hilo.
Yeah, kunayo Ewi Environmental Warrior of Ilboru, na kunayo Cheka, na kunayo Kathy Studio. Kwa hiyo kwa swala hilo la hiyo launch hakuna stress yoyote.
Okay. Spac, katika kitu ambacho nakutana nacho mara nyingi sana pia kwenye maswali yangu naulizaga watu ama jinsi ambavyo watu wanazungumza. Watu wanasema kwamba wasanii wa Arusha hawana ushirikiano.
Yeah.
Like tunapendana tu mdomoni kupiga mastori hivi, lakini hatuna ile love ya kutoka moyoni.
Yes, ni kweli kwa sababu kuna umimi. Swala la kwanza kuna umimi. Swala la pili tunafanya local music, sio international music. Alafu tunatofautiana pia kielimu, tunatofautiana kimitazamo, tunatofautiana kifocus, tunatofautiana kiversions, tunatofautiana ki Android versions. Nadhani tunatofautiana kitechno, kitechnologically, techno allays, you know what I mean? Tofautiana ku techno allays, brother.
Okay. So hilo ndo tatizo kubwa.
Hiyo ni tatizo kubwa.
Speaking of kitu kama hicho, nini sasa ambacho mnatarajia kukifanya ama mnatamani kifanyike ili mwisho wa siku wasanii washirikiane kutokea Arusha?
Yes, kuna The Don. Kuna The Dons ambao wako mjini Arusha, tuna trust wanaweza wakaset seminars kama kweli wana moyo wa kuitengeneza Arusha yetu ikae Tronix. Kuna Madon. Don Kategenas wakikaa vizuri, wakaset seminars, wakasimamia miamala, au sio bwana eh? Tukakutanishwa artist wote, tukapewa seminar ya kuamua kufanya kitu kimoja. Nadhani hiyo hali yote ya ignorance itakuwa imepotea. Kila artist atakuwa na respect na artist mwenzake, na pia katika seminars watu watafundishwa adabu, watafundishwa utii, watafundishwa nidhamu, watafundishwa heshima. Kama lilivyo battalion la jeshi linaweza kukaa pamoja kwa ajili ya hizo kategori nne nilizokutajia. Jeshi linakaa pamoja na halizinguani hata siku moja, ajili ya watu wote wanajua adabu ni nini, heshima ni nini, nidhamu ni nini na utii ni nini. Lakini artist wetu sisi tuko vagabond, tuko roughneck like this. Since I'm living rough, I got to give it up to Brooklyn. You see? Sasa kui set up hiyo shit up iwe smart, we need seminars. Kwa sababu ili tuweze kushare what we got. Mimi najua kitu fulani natakiwa ni share na mtu fulani. Mtu fulani anajua kitu fulani natakiwa ni share na mimi. Mimi nina moto mwingi natakiwa nipate mtu ambaye nitampunguzia wa moto ili na mimi nipate kabaridi kidogo. Mtu mwingine yuko baridi natakiwa nimpe moto. Mtu mwingine anaye moto wa kutosha kuliko mimi anatakiwa niongezee hiyo moto. You see? Ili tuweze kukaa level in a balance tukiwa tuna understand majukumu yetu katika muda mmoja. Nadhani sijui kama ni majibu OG, ology, OG, ology.
OG, umejibu OG, umejibu OG.
OG.
Yeah.
Okay, OG ology. OG all OG.
Moja kati ya kitu ambacho ulishawahi kuniahidi ni kwamba mnakuja na kamusi yenu ya yale maneno yenu ya mtaani, yale maneno ambayo mnayazalisha nyie, ili mwisho wa siku pia Fekeche watu wajue nini maana yake, watu wajue Fasi Dwasi maana yake nini.
Yes. Yes.
Kuna watu ambao hawaelewi maneno kama hayo. Ukasema kwamba mnakuja na kamusi yenu. Hivi imeishia wapi?
Ndio. Tuko in project, nadhani tumefikia nusu mpaka sasa hivi, kwa sababu kitu kikubwa ambacho kinatushinda ni muda. Ni kazi ngumu kuandika lyrics ya 50 kwa muda mmoja na kuziwekea nyota zile maneno zote ambazo tunafanya biashara kuziuza. Sababu sisi tunafanya biashara ya kuuza maneno. Beats zinakuja kama balance ya support ili kuweza kumvutia fans kuweza kusikiliza yale maneno na kuyafanyia kazi. Kwa mfano Fasi Dwasi, au sio? Fasi Dwasi tumetengeneza track inaitwa Fasi Dwasi. Tumejaribu kutumia Fasi na Dwasi track nzima. Fasi Dwasi kwa mtu wa haraka haraka ukimwambia Fasi Dwasi anaweza asiwezi kukueleza chochote vizuri, lakini Fasi Dwasi ni hapo ulipo. Ukichukua ile track ukitoa kila kwenye fasi ukaweka Hapo na kila kwenye dwasi ukaweka ulipo, utakuwa umepata picha nzima ya fasi dwasi na maana gani.
True that.
Straight up. Hiyo sisi tunafanya hizi mishemishe kutengeneza hizi maneno kwa kutumia elimu tulizopewa shuleni, kama vile tulivyokubaliana na formation za elimu tulivyofomatiwa, na sisi tunazalisha kitu tulichofundishwa kiendelee kutengeneza dunia yetu vizuri, au sio bwana?
Sure.
Tunatumia chemical words, tunatumia biological words, tunatumia physical words, na usio bwana, ili tuweze kufikisha ule ujumbe quickly kama dunia yetu ilivyo Android sasa hivi.
True that.
Yes brother.
So kuendelea kwake sasa tutegemee labda lini kamusi itaingia dukani?
You know what I'm saying, siwezi kuspeak about hiyo shit kwa sababu Books ndo amesimamia utaratibu mzima wa hiyo kombe. Kwa hiyo labda tuseme mwanzo wa mwaka, hope God, tutakuwa tayari tunayo kamusi yetu, kwa sababu ni maswali mengi sana pia nimekutana nayo kuhusu hiyo kamusi. Watu they seek for that dictionary. I think tutawapa hiyo encyclopedia vizuri, tumei set up vizuri, hata ile master copy, ile master ambayo itakayotengeneza copy tumei set up vizuri, inayo skills, inayo taratibu mzuri ambayo kila akili iliyo na IQ 70 kwenda mbele itakuwa inaelewa babu kubwa.
True that.
Na niga wangu wa Ziggy Zoo.
Eh bwana, asante sana mtu mzima kutoka KCK. Kid Can Kill Man, mtu mzima Spac Dawg.
Yeah, blood. Yeah, Kid can kill September.
Karibu sana VMG Africa na DJHazuu.com.
Yeah, blood. Thank you brother Zoo. Salute sana mkali.
Yeah.
Tronix.
Unatazama VMG Africa TV.